Mama aliweza kuja na Mama Charles mpaka nyumbani. Walikuja ni kwa sababu mama aliweza kusindikizwa na Mama Charles ambaye ni rafiki yake. Rafiki yake ambaye tumeshaweza kuelewa kabisa ndiye ambaye anahusika na kuweza kusuka mipango ya mama kuweza kutaka kuwa tajiri kama ambavyo Mama Charles amekuwa tajiri. Na tumeweza kuona kabisa kwamba Mama Charles kwa sasa anaweza kutoka na kijana wake Charles anampelekea tango la maana kwelikweli. Na hii si kitu tena ya kuweza kufichwa kwa sababu hata mama ameshaweza kushuhudia kwa macho yake alipoweza kuchungulia kwenye kitasa namna ambavyo rafiki yake alikuwa akipelekewa moto mkali kwelikweli na kijana Charles ambaye ni mtoto wake wa kumzaa. Na kupitia hii ndio imesababisha hata mama akiwa ananitaka mimi ili niweze kumzagamua kama ambavyo Mama Charles anazagamuliwa na kijana wake. Kiukweli hii imekuwa ni hatari sana. Ama kwa hakika dunia imebadilika kwelikweli. Watu wanapenda pesa kuliko Mungu, na hii ndio sababu ambayo inasababisha mpaka wanaamua kutembea na watoto zao. Baada ya mama kuweza kufika hapa nyumbani, walishuka kwenye gari la Mama Charles na taratibu walianza kuja kwenye nyumba ya mama ambayo ilikuwa ni nyumba ya chumba kimoja na sebule. Na wakati huo pale sebuleni mimi nilikuwa nikipeleka moto kwelikweli kwa Neema. Na Neema alikuwa anaachia mayowe ya maana kwelikweli, mayowe ambayo mama pamoja na Mama Charles waliweza kuyasikia. Mama Charles, ni nini hiki ambacho kinaendelea ndani kwangu jamani? Ina maana huyu kijana ameshaanza kuleta mambo ya madem tena humu na kuwasagamua kwenye nyumba yangu. Jamani, Mama Jimmy, kiukweli hata mimi sielewi. Sielewi. Nasikia tu mikito hiyo, nasikia na sauti kama hizo. Mama Charles, nakwambia huyu Jimmy leo atanikoma. Yaani mimi namwambia tu zagamwane ili kwamba tuweze kuingiza mpunga, alafu anakwenda kuzagamwana na washenzi tu wasioeleweka. Nasema leo pata chimbika hapa. Ilikuwa ni sauti ya mama akizungumza na rafiki yake Mama Charles. Wakati huo tayari kabisa walikuwa wanakuja kwenye chumba, yani wanakuja kwenye hii nyumba ya mama ambayo ni chumba kimoja na sebule. Katika sehemu ya kwanza simulizi yetu nzuri kabisa, mpenzi msikilizaji, iliweza kuishia hapo ambapo tayari kabisa mama pamoja na Mama Charles walikuwa wameweza kusogea kwenye hii nyumba, na tayari kabisa mama alikuwa ameweza kushika kitasa cha mlango na alikuwa tayari kabisa ameanza kunyonga. Je, nini ambacho kinachoendelea leo katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii, mpenzi msikilizaji, inakwenda kwa jina la Nimemnyandua Mama. Basi karibu sana tusonge na hii simulizi nzuri na tena ya kusisimua kweli kweli. Lakini nikupe tangazo kidogo mpenzi msikilizaji, kama wewe unapenda video za kupelekeana moto, video za kibongo na za kizungu, basi video hizo tunazo pale WhatsApp na tuna grupu letu kubwa kabisa ambalo linahusika na mambo ya minyanduo, mambo ya mezagamuo. Utapata video live bila chenga pale WhatsApp endapo utalipia gharama ya shilingi 15,000. Basi ukija pale WhatsApp tutakuunga na grupu letu kubwa kabisa ambalo linahusika na mambo kama hayo. Gharama kuweza kuungwa kwenye grupu letu kubwa kabisa la minyanduo, grupu letu la video za kupelekeana moto za kibongo na za kizungu ni 15,000. Kwa hiyo kama unayo shilingi 15,000 hapo sasa hivi, basi changamka, njoo pale WhatsApp ili kwamba niweze kukuunga uendelee kupata burudani za live bila chenga pale WhatsApp. Lakini hapa YouTube unasikiliza, baada ya hapo mizuka ikiwa mingi sana, unakwenda pale WhatsApp unajipoza kwenye group baada ya kuweza kupata video kali kwelikweli na nzito za kupelekeana moto pale WhatsApp. 0782 71 97 na mwisho ni 94.
Hiyo ni namba ya kuja pale WhatsApp ili kwamba niweze kukuunga na grupu letu kubwa kabisa. Gharama yake ni shilingi 15,000 kuungwa kwenye grupu letu la video za Misagamuo. Karibu sana pale uendelee kupata burudani, maana wenzako wanazidi kufurahia burudani pale WhatsApp. Je, wewe unasubiri nini? Maana umebaki wewe tu peke yako. Karibu, changamka, njoo pale WhatsApp. Tunasonga na simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ambayo nasema nimemnyandua mama, nimemnyandua wai. Karibu katika simulizi hii nzuri kabisa. Leo tuko katika sehemu ya pili ya simulizi yetu, tunazidi kusonga bila uoga, bila kuogopa kitu chochote kile. Mpenzi msikilizaji, wakati mama anashika kitasa ananyonga ili aingie ndani, mimi nilikuwa nikipeleka moto kwelikweli kwa Neema. Neema ambaye alikuwa analalama kwelikweli, alikuwa analalama, sikwambie mtu mpenzi msikilizaji. Yani kama ungekuwa unakatisha kwa kupita pale nje, basi na imani kabisa ungetamani kupiga chabu kuweza kuchungulia na kusikilizia kwamba kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mle ndani. Kwa bahati mbaya mlango tulikuwa tujaufunga, hivyo mama alipata bahati ya kuweza kuingia ndani pamoja na rafiki yake anayefahamika kwa jina la Mama Charles.
Shenzi type, Mungu wangu, umeona kinachofanyika hiki Mama Charles?
Ilikuwa ni sauti ya mama akizungumza hivyo. Nilistuka na kuweza kujitoa kabisa kwenye mambo ya misagamuo. Niliweza kutafuta pensi na kuweza kuivaa haraka pensi yangu pamoja na singlet kuweza kuficha kwamba mama asiweze kuona namna ambavyo fimbo ilikuwa imeweza kunyoka kweli kweli, fimbo ambayo ilikuwa inamtandika Neema. Neema aliinuka haraka haraka naye pia na kuweza kuvaa kanga, lakini pia akavaa nguo zake vizuri kabisa ili kuweza kujistiri. Na baada ya hapo mama akaanza kuzungumza.
Ina maana huu ndio upuzi ambao unaofanya wewe Jimmy, si ndio? Yaani mimi nakuelekeza mambo ya maana kuweza kufanya mimi na wewe, unaanza kuleta videmu vyako humu vinanukanuka, unaanza kuja humu, unaanza kuja kuvikandamiza humu, unakuja kuvitandika bakora humu. Umesikia kwamba hii nyumba imeshakuwa ni nyumba ya kuja kukutandikana bakora humu? Mama Jimmy, umeona anachonifanyia huyu mtoto jamani, hivi nimfanye nini? Alafu na wewe Neema.
Alianza kumtandika makofi Neema ambaye alikamata mlango baada ya kuweza kuona uko wazi, aliweza kuchoropoka kwa kuweza kukimbia kweli kweli. Aliniachia msala baina ya mimi na huyu mama yangu. Mama alizungumza maneno mengi kweli kweli, na ndipo alifunga mlango na kuweza kukaa hapa chini, wakanikalisha kitako ili waweze kuzungumza na mimi.
Hivi wewe una akili gani wewe Jimmy? Una akili gani Jimmy? Nakuuliza, una akili gani? Kichwa chako hiki kina akili gani? Mbona kichwa chako kinawaza mambo ya kijinga jinga tu? Mimi nakupa mambo ya maana unashindwa kuyafanya. Unakwenda kung'ang'ania mambo ya kipuzi, mambo ya kijinga, mambo yasiyokuwa na kitu chochote. Eh?
Ilibaki kimya nikiwa nimeweza kutazama chini kwa sababu nilikuwa nashindwa kuongea kutokana na aibu ambayo nilikuwa nayo kwa time kama hii.
Hebu napozungumza niangalie hivi, inua uso wako nitazame. Mshenzi wewe, unafanya vitu vya kipuzi ndani kwangu eh? Yaani nimekuachia 3,000, sijui umeleta uni gani, mmepika mmekula, mnaanza kunemeka tu kwenye chumba changu ambacho mimi nalipia kodi. Unakuja kuleta upuzi na kupangilia mambo mazuri, hutaki kuyasikiliza, unaleta mambo yako na habari zako za kijingajinga humu ndani. Hivi wewe unafikiri kwamba mimi hivi, jamani, mimi niseme mpaka niseme vipi? Hivi niseme nini wewe unielewe Jimmy? Wewe Jimmy, nizungumze nini?
Lakini mama,
hakuna cha lakini hapa, mpumbavu. Lakini lakini nini? Lakini wati? Lakini where? Eh? Kila anachokueleza mimi unielewi, alafu unaita habari za kipumbavu. Hivi vya wanawake vinakusaidia nini? Vitakupa maisha gani wewe? Zaidi vitakubolongea maisha tu. Hebu acha ujinga wewe.
Nilibaki kimya tu nikishindwa kujua kwamba kitu gani nizungumze kwa time kama hii, kwa sababu mama alikuwa yuko juu kweli kweli, ikabidi mimi niweze kushuka.
Unaenda wapi? Hebu kaa hapo kwenye sofa tukusomee risala kwanza.
Ilitaka kuondoka baada ya kuweza kumuona mama kama amemaliza kabisa kuzungumza kile ambacho alikuwa anakizungumza, lakini kumbe mama alikuwa bado hajamaliza, na nilitaka nikae ili kwamba aweze kunisomea risala zaidi na huyu rafiki yake Mama Charles.
Mama Charles, mimi naomba labda uongee naye wewe, pengine atakuelewa. Maana mimi nimezungumza wewe na hiki kichwa lakini kimeshindwa kunielewa. Jimmy.
Naam.
Mama yako anahitaji maisha mazuri, na mtu pekee wa kuweza kusababisha maisha yenu yakawa mazuri ni wewe. Sasa kwa nini kila anachokuelekeza mama yako hutaki kumwelewa?
Mama Charles, kiukweli mimi simuelewi mama anachozungumza. Yaani naona kama mama ananiletea ushetani tu.
Ni ushetani gani ambao mama yako anakuletea?
Mama Charles, mimi leo nafunguka live. Mimi nimechoka ya mambo ambayo mama analeta hapa ndani. Kwa sababu nyinyi mmeamua kuniweka hapa na kuniwekea risala mnanisema, basi na mimi acha nifunguke ili kwamba nibaki kuwa huru kabisa. Acha nibaki kuwa huru tu. Nazungumza mimi kile ambacho kinanisibu. Lazima nizungumze na siwezi kukaa kimya. Leo nazungumza.
Zungumza ni kitu gani hicho ambacho unasema kwamba eti kinaletwa hapa hakieleweki?
Ipo hivi. Mama anahitaji mizagamuo, jambo ambalo mimi silihitaji wala silifikirii wala sijawahi kabisa kukaa nikaliwaza jambo kama hilo. Sasa wewe ukiangalia Mama Charles, ni halali mama kuweza kutaka tango langu? Mama anataka tango langu, wewe unaona ni halali mama kuweza kulitaka tango? Alitafune ili ale ashibe? Unaona ni halali?
Jimmy, mama anataka tango. Kama mama anataka tango mpe tu, kwani kuna shida gani?
Unasema?
Ina maana hujanisikia anachozungumza Jimmy? Kama mama anataka tango mpe tu, kwani kuna shida gani?
Kiukweli ilinibidi nistuke sana baada ya kuweza kusikia hata huyu Mama Charles anaungana kabisa na kile mama ambacho anakitaka kwa time kama hii. Kiukweli nilikosa nguvu, nikajikuta nachanganyikiwa kabisa. Ina maana hata wewe Mama Charles unakubali kabisa kwamba upuuzi kama huo anautaka mama kwamba mimi ni ufanye?
Sikiliza nikwambie Jimmy, dunia hii unayoiona tunaishi vizuri kama tukiwa na pesa, lakini dunia hii ambayo unaiona huwezi kuishi vizuri kama utakuwa huna pesa, na siku zote wenye pesa ndo wanaotesa. Sasa wewe unafikiri haya maisha mnayoishi wewe na mamako ni mazuri? Ni maisha mabaya, ni maisha ya hovyo kabisa. Wewe kulala hapa sebuleni, yeye analala chumbani. Mimi nataka nikwambie kitu. Kama unahitaji maisha yenu yaweze kubadilika, basi hakikisha kwamba tango ambalo mamako analihitaji unampatia, tena bila uoga, na tena msukumie tango mpaka akili mkae sawa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nafikiri kwamba hakuna mjadala, kwa sababu nyinyi mnahitaji maisha mazuri. Hivi nikuulize kitu Jimmy?
Niulize tu.
Hivi ina maana wewe upende maisha ambayo mimi nayaishi?
Napenda.
Basi maisha ambayo mimi nayaishi, tafsiri yake ni kwamba mimi hapa unaponiona, mwanangu Charles ndiye ambaye ananizagamua kila siku. Na nafanya hivyo sio kwamba napenda. Nafanya hivyo ni kwa sababu ya kuweza kupata pesa. So kitu ambacho nakulazimisha mamako sio kwamba anapenda, lakini kitu ambacho anahitaji ni kuhakikisha kwamba maisha yenu yanabadilika. Sio, unanielewa? Kama utajaribu kuweza kufanya hicho kitu ambacho mama yako anakitaka, basi utakuwa ndo wakati sahihi kabisa wa nyinyi maisha yenu kuweza kubadilika. Maisha yenu yatakuwa mazuri, mtanunua kiwanja na kuweza kujenga nyumba nzuri ya kifahari, mtakuwa na magari mazuri. Yeah. Kwa hiyo mamako kama anataka tango mpatie tu, ili kwamba muweze kubadilisha maisha, na usianze kukaza fuvu kwa kusema oh, sijui mama anataka vitu gani, sijui mama anataka vitu vile, sijui mama anataka vitu hivi. Hiyo haitaweza kusaidia. Kikubwa hapo, msukumie tango tu ili akili mkae sawa, maisha yenu yabadilike.
Alizungumza hivyo Mama Charles. Kiukweli nilichanganyikiwa sana. Niliinama chini nikifikiri. Nilikosa majibu. Mama, ina maana kumbe unataka tuzagamwani kisa tu ni kwamba unataka utajiri?
Yes. Kwani ulifikiri mimi nataka nini? Nimeshazungumza mara ngapi lakini hukutaka kunisikia, Jimmy mwanangu.
Mbona akili yangu inavurugika?
No, hakuna cha akili kuvurugika. Mama Jimmy, mimi nafikiri kwamba mwanao ameshaelewa kodi. Kwa hiyo nafikiri hakuna kupoteza muda. Mimi acha niondoke, niwaache. Jimmy, mimi naondoka, lakini nataka nikwambie ugumu wa maisha na uzuri wa maisha upo kwenye mikono yako. Kwa hiyo hakikisha unafanya kitu ambacho mama yako anataka ili kwamba maisha yenu yaweze kubadilika. Tofauti na hapo, mtaishi kimaskini na mama yako atakufa, kwa sababu kuna maagano ameshaingia. Kwa hiyo kama hataweza kutimiza ndani ya wiki hii tu, na imani kabisa atapoteza maisha, na baada ya hapo wewe utafuata.
Nilistuka sana baada ya kuweza kuambiwa maneno kama hayo. Na alipoweza kuzungumza vitu kama hivyo, alipoweza kuzungumza maneno kama hayo, Mama Charles aliweza kufungua mlango na kuweza kusepa kabisa maeneo haya, na aliweza kuniacha mimi nikiwa na mama tunatazamana tu, nikiwa sielewi kabisa kile ambacho kitakachokwenda kufanyika kwa time kama hii hapa.
Nafikiri kama kodi umeshaielewa, kilichobaki ni kutimiza tu kile ambacho umeweza kukisikia hapa sisi tukikizungumzia.
Lakini mama,
hakuna cha lakini. Jimmy, hivi wewe umeridhika kabisa tuweze kuishi maisha kama haya?
Lakini mama, kwani hakuna njia nyingine ya kuweza kutafuta utajiri mpaka tutumie njia hiyo? Mbona hiyo njia ni ngumu? Mbona hiyo njia ni nzito? Mbona hiyo ni njia kama mimi inanipa lazi hivi kwenye hii dunia? Mama, kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Hebu acha maneno wewe.
Alizungumza hivyo bi mkubwa akiwa tayari kabisa ameanza kusaula kiwalo kimoja baada ya kingine. Si kiukweli nikaanza kuona kama maluelue hivi. Baada ya muda fulani bi mkubwa alikuwa amemaliza kusaula kila kitu ambacho kilikuwa kwenye mwili wake, na sasa alikuwa ameweza kubaki kama ambavyo amekuja kwenye hii dunia. Taratibu aliweza kunisogelea na bila kupoteza muda aliweza kunitupa, na bila kupoteza muda alianza kutalii vyema kabisa kwenye mwili. Nilikuwa sitaki mwanzoni, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo na mimi nikajikuta naingia kabisa katika kuicheza gemu ambayo toka siku nyingi nilikuwa nikikataa kabisa kuicheza, lakini leo niliona kabisa kwamba nakwenda kuicheza gemu hii tena bila ya woga kabisa. Taratibu tukaanza kuhamia katika ulimwengu mwingine kabisa. Kila mtu alikuwa akitalii kwa mwenzake. Baada ya muda, bi mkubwa aliweza kuikamata fimbo ambayo huwaga inatumika sana kuweza kutandika bakola. Alichezesha kinyamazongo, aliibugia, aliweza kuichezesha bastola, aliweza kuichezesha fimbo hii vile ambavyo yeye alikuwa anaweza kuichezesha. Ama kwa hakika fimbo ilikuwa imeweza kutoka kumtandika bakola Neema muda mfupi ulioweza kupita. Lakini baada ya bi mkubwa kuweza kuichezesha kinyamazongo fimbo hii, basi fimbo iliweza kukaa imara kabisa kwa ajili ya kuweza kumtandika bi mkubwa. Mawazo yalitoweka kabisa katika akili yangu na nilianza kupagawa na kuchechawa baada ya kuweza kukamata ile nyashi, baada ya kuweza kukamata na chachandu. Ilivurugika kabisa na kujiona kwamba sasa nipo katika ulimwengu mwingine kweli kweli, na nilisahau kabisa kwamba huyu aliyekuwepo hapa alikuwa ni bi mkubwa. Akili ikahama kabisa. Shetani alikuja na kuweza kuikamata akili yangu na kuiondoa kabisa mahali hapa na kuweza kuipeleka mahali pengine kabisa. Nilishangaa kuweza kuona mizuka ilikuwa ni ya juu zaidi kuliko hata mizuka ambayo ilikuwa kwa Neema. Ukimzungumzia bi mkubwa alikuwa ameweza kunyoka, sikwambie mtu. Ilikuwa ni pini ya ajabu, ilikuwa ni pini ya hatari kweli kweli, ilikuwa ni pini ambayo ilikuwa imeweza kusimama kweli kweli. Mawazo na akili vya kuweza kuzani kwamba alikuwa bi mkubwa vilitoweka. Bi mkubwa baada ya kuweza kuichezesha Kifimbo cheza hii fimbo. Fimbo ilianza kudai namna kuweza kumtandika. Bi mkubwa hakuweza kuniruhusu kabisa nianze kumtandika bakola, na badala yake aliniambia kwamba nihakikishe kwamba naonesha ufundi ambao nimeuona, nimefundishwa au umetokea tu. Kidume sikuweza kufanya jinsi kabisa, mpenzi msikilizaji. Nilichokifanya ni kuhakikisha kwamba nakamata bahari ya bi mkubwa na kuanza kuipiga deki kwa kutumia mdomo wangu. Iliweza kutembea vizuri kabisa na mdomo wangu kunako ikulu ya bi mkubwa, ikulu ambayo ilikuwa inaita kwelikweli kwa mtu kuweza kuingia na kupumzika, maana kulikuwa kuna ulinzi na usalama wa kutosha kwelikweli. Niliweza kumchezesha kinyamazongo mpaka pale nilipoweza kugundua kabisa kwamba tayari kabisa bi mkubwa alikuwa ameweza kuwarejesha wazungu kunapo ikulu, maana wazungu niliwaona hawa hapa. Wazungu walijaa wengi sana kwenye ikulu mpaka wengine wakaanza kudondokea nje kwenye uwanja wa ikulu. Na uwanja wa ikulu kwa time kama hii ulikuwa ni huu uwanja wa kwenye sofa, ndo uwanja ambao tulikuwa tunautumia. Bi mkubwa aliona hapa mambo yasijekuwa mengi, aliweza kunihamisha kwenye huu uwanja wa kukodi, na taratibu alihitaji tuelekee kule kwenye ule uwanja wa kwake, uwanja binafsi, uwanja wa 6 kwa 6, uwanja ambao magoli yalikuwa yamekamilika, uwanja ambao ulikuwa na kapeti, uwanja ulikuwa ni mzuri kwelikweli kwa kuweza kucheza mechi. Tulifika huko ambako bi mkubwa alikuwa anataka tufike. Baada ya kuweza kuhakikisha kwamba nimecheza na bahari na bahari imeweza kuitika, maji yamejaa mengi kwenye bahari, nikajua huu ni wakati sasa wa kutupia nanga na kuanza kusimamisha meli ili kwamba mambo yaanze sasa. Tulianza kutandikana bakola hapa na bi mkubwa, bakola nyingi zisizokuwa na idadi. Bi mkubwa alifurahi sana baada ya kuweza kuona kwamba kipigo kimekuwa kikali kweli kweli, kwa sababu kwanza tango langu lilikuwa linakata, yani bi mkubwa alipokuwa akitafuna tango langu, basi bila shaka ni kwamba alikuwa anaridhika kabisa, kwa maana alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa na shiba kila alipokuwa akitafuna tango langu. Kidume, kutokana na masifa ambayo nilikuwa nikipewa, kutokana na kipigo ambacho nilikuwa nikitoa, basi nikajikuta akili yangu ni kama vile imeweza kushikwa na mawenge, yani sielewi moja wala mbili. Nilichokuwa nawaza hapa ni kutandika bakola zisizokuwa na idadi kabisa. Ebana mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mpenzi wa mambo yetu ya minyanduo, yani video za minyanduo, basi nakukumbusha kwamba ziko pale WhatsApp. Tunalo grupu letu kubwa kabisa la video za minyanduo, video za kibongo na za kizungu zinapatikana pale. Usikiapo sauti hii, basi jua kwamba mimi ndo nitakayehusika kuweza kukuunga na grupu letu kubwa kabisa pale WhatsApp. Na mambo kama haya ambayo kipigo kama hiki ambacho bi mkubwa anapewa, basi utashuhudia live bila chenga pale WhatsApp kwenye grupu letu kubwa kabisa la minyanduo. Watu kibao sana tumeshawaunga na wanaendelea kupata burudani, umebaki wewe tu. Basi changamka, njoo pale WhatsApp ili kwamba na wewe uweze kupata burudani kama ambayo wenzako wanaipata. Je, unapenda mambo ya minyanduo? Unapenda video hizo za kibongo na za kizungu? Unapenda kutazama live bila chenga? Basi njoo pale WhatsApp kwa namba hii, lakini gharama yake ni shilingi 15,000 tu. Kwa shilingi 15,000 ukija pale WhatsApp utajipatia mambo mazuri kwelikweli ndani ya grupu letu. Utapata video za kibongo na za kizungu, utafurahi na utakaa na utajimwaya mwaya na utakuwa vizuri kabisa. Gharama yake ni 15,000. Unayo? Basi njoo kwa namba hii 0782 71 97 na mwisho ni 94, 0782 71 97 94. Hiyo ni namba ya kuja pale WhatsApp ili kwamba uweze kupata burudani nzito kwelikweli ya video za kibongo na za kizungu pale WhatsApp. Ukija sema oi, nahitaji kuungwa na grupu lenu kubwa kabisa la video za mzagamuo, mapema sana utapewa namba kulipia, na baada ya hapo utaungwa kwenye grupu, utaendelea kumwemweleka kwelikweli. Kidume nilikuwa nashusha Dozi ya maana kwelikweli. Nilikuwa nachezesha tango asikwambie mtu. Bi mkubwa si alikuwa na njaa ya kuweza kulitaka tango langu. Sasa niliona acha nimpatie mpaka akili iweze kumkaa sawa. Kiukweli kuna muda bi mkubwa aliweza kulalama na kusema kwamba tayari kabisa ameshaweza kufika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro na wazungu ameshawatupia wengi kwenye uwanja, hivyo anahitaji kuweza kupumzika, maana gemu hii ya mpira imekuwa ni nzito sana kwake, imemwelemea kwa sababu mpaka sasa hivi alikuwa ameweza kufungwa bao 5, lakini mimi nilikuwa nimeweza kufunga bao 2. Na hii ni kutokana kwamba mara kwanza nilikuwa nimeweza kucheza mechi nzuri kweli kweli na Neema na kuweza kumfunga Neema magoli 2, Neema akiwa ameweza kufunga magoli 3. Kwa bi mkubwa nikawa nashindwa kufunga magoli mengi kwa sababu tayari magoli mengine nilikuwa nimeshaweza kuyafunga kwa Neema. Tulicheza mpira na Neema na niliweza kumfunga goli hizo, na bi mkubwa tayari kabisa alikuwa ameweza kujifunga mwenyewe goli nyingi kweli kweli. Hivyo bi mkubwa alikuwa anaweza kuhitaji kwa time kama hii kupumzika, lakini kidume ndo kwanza nilikuwa naanza. Nilishuhudia jasho jingi sana likimtoka, lakini pia hata mimi jasho jingi sana lilinitoka, lakini ilihakikisha kwamba nawafanya haya yote ili kwamba tuweze kuwa matajiri kama ambavyo wao wamesema. Mama, hivi ni kweli kwamba hiki kitu ambacho tumeweza kukifanya kitasababisha sisi kuwa matajiri? Mwanangu Jimmy, huu ni ukweli mtupu usiopingika. Mimi na imani hapa mpaka sasa tusubiri utajiri tu, maana kila kitu kimeshakamilika. Mama, mimi nimefanya hivi ni kwa sababu ya utajiri tu. Sasa ningependa uniambie kwamba hii kitu itakuwa na mwendelezo au itakuwa ni leo tu? Jimmy mwanangu, hii kitu ina mwendelezo kwa sababu yani mpaka dakika hii hapa unapoona kitu kama hii imeweza kutokea, yani kwamba wewe huhitajiki tena kwenda kwa hiyo Neema wako. Yani Neema wako inatakiwa umkatae kama ukoma ili tuweze kuwa matajiri. Wala mimi siruhusiwi kwenda kwa mtu mwingine yeyote kwenda kuhitaji tango la mtu huyo zaidi ya kulihitaji tango lako tu. Kwa hiyo kama nitakwenda kutafuta tango sehemu nyingine, basi lazima nijue kwamba utajiri pia utakomeza kuvurugika. Kwa hiyo hautakiwi kwenda sehemu nyingine yoyote, na kuanzia leo jua kabisa kwamba mimi na wewe tumeshakuwa kitu kimoja, na hapa tupo kwa ajili ya kutengeneza utajiri tu, mwanangu Jimmy. Lakini mimi sijutii kabisa, kwa sababu kama labda ungekuwa na matatizo ningesema jamani, itakuwaje na mwanangu Jimmy mwenye matatizo? Yani hawezi kabisa kuweza kumfikisha mtu katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Lakini nikikutazama Jimmy, naona kabisa kwamba wewe ni kidume cha mbegu. Nilizaa mtoto wa kiume, nimezaa kidume. Yani ama kwa hakika wewe ni mtu wa tofauti kabisa Jimmy. Kiukweli vitu vilivyokuwepo kwako ndo vitu vyangu, ni vitu ambavyo hata babako alikuwa navyo enzi hizo. Kwa hiyo ni kama vile sijutii kuweza kukubali kabisa kutafuta utajiri kupitia wewe. Lakini mama, hii itawezekana vipi? Yaani mimi niachane na Neema? Hiyo kitu naona haiwezekani. Kwa sababu mama, hivi wewe unafikiri kwamba hii kitu itakuwa hivi mpaka lini? Hebu imagine, imagine mama, imagine. Imagine kwamba yani aya, okay, anakuja labda mdogo wako, anakuja labda mama mdogo, anakuja mama mkubwa, au anakuja hata mjomba. Hivi imagine mama akakuta kwamba tunaendelea na vitu vya kipuuzi kama hivi. Hivi unafikiri kwamba yeye atachukuliaje au yeye atahisi nini? Mimi nafikiri kwamba mama, hii ingefanywa kwa ajili ya utajiri tu, alafu mimi ningeruhusiwa kuweza kufanya mambo yangu mengine, kwa mfano kuwa na Neema, alafu na wewe mama ungeendelea kufanya mada zako nyingine, kwa mfano kuwa na jamaa yoyote ule, ili kuendelea kuzuga. Lakini mimi na wewe tukikutana inakuwa ni kama hivyo. Kiukweli mama, mimi haya maisha yamenichosha, lakini hicho kitu ambacho unaniambia cha kwamba mimi nisiwe na mtu mwingine yeyote zaidi yako, naona kwamba hiyo itakuwa make sense mama. Labda mimi nachomba Mwende mkakae mfikirie vizuri na huyo jamaa ambaye anasema anawapa utajiri, ili kwamba ajaribu kuweza kuangalia hili. Ni ushauri mzuri umetoa, lakini ushauri wako hauna maana, kwa sababu yani mpaka unaona kitu hiki kinatendeka ni kwamba kila kitu kimeshapangwa, kila kitu kipo kwenye fomu, kila kitu kipo kwenye mstari. Hakuna kitu ambacho kitakachobadilika Jimmy. Kuanzia leo unaomba uachane na yule kinuka mkojo wako, sijui Neema sijui nani, achana naye, mfutile tena, mfute mbali kabisa kama unahitaji maisha ya utajiri. Lakini kama unahitaji tuwe maskini, yani tuwe tumeweza kutenda dhambi kubwa namna hii, alafu bado tuendelee kuwa maskini, basi ujaribu kufanya upuuzi ambao unautaka. Mimi nafikiri nimemaliza. Yalikuwa ni mazungumzo baina ya mimi na mama, tulikuwa tunayazungumza hapa wakati tulikuwa tumeweza kupumzika, na hii ni mara baada ya kuweza kucheza game nzito kwelikweli, game ambayo ilikuwa ni game ya hatari sana. Tulipiga stori nyingi sana na hatimaye mama alianza kuandaa chakula cha usiku. Aliandaa chakula cha usiku na kilipokuwa tayari tulikula. Na hii siku ya leo tulikuwa kitu kimoja, yani sikulala tena pale sebleni, bali nililala huku huku. Hivyo nililala mpaka asubuhi. Nawezaje nikalala sebleni na ikiwa nimeshaweza kuilamba asali nzuri na nyuki wamenikubalia kuweza kuishi kwenye mzinga? Je, nawezaje kukimbia mzinga wa nyuki ambao nyuki wenyewe wameniambia kwamba lala kwenye huu mzinga na uendelee kuitafuna asali? Basi usiku mzima ilikuwa ni kuitafuna asali tu. Ilitafuna asali na hatimaye asubuhi ilifika. Asubuhi ilipofika, mama aliweza kuniacha shilingi 10,000. Alafu akaniambia kwamba yeye anaondoka na kwenda kwa rafiki yake. Ilikuwa ni mida kama saa 4 asubuhi. Basi mama aliweza kuondoka na kuniacha mimi nyumbani nikiwa naendelea kudiscuss na kutafakari. Ina maana kwamba hapa ndo nimeshatafuna kitumbua. Lakini kiukweli kitumbua kile ni kizuri kweli kweli. Bi mkubwa ana kitumbua kizuri, amejua sana kukipika na kukitunza mpaka mimi nimeweza kuja kukitafuna. Ni moja kati ya kitumbua kizuri sana. Nataka nijiulize maswali. Je, nitapata laana kwa kuweza kutafuna kile kitumbua au itakuwaje? No, siwezi kupata laana. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo ametaka bi mkubwa. Sasa hiyo laana mimi nitaipatia wapi? Na imani mimi siwezi kupata laana bwana. Lakini kiukweli kwa sasa najiona kabisa kwamba kama nimezama hivi, mbona kama Kaloka ameanza kumpenda sana bi mkubwa, au kuna dawa wameweza kuzichukua huko kwa huyo mganga wao huyo na kuweza kuzileta hapa na kuweza kusababisha kwamba mtu mkishazaga mwana tu basi unaanza kuona mwaza. Mbona najiuliza maswali yasiyokuwa na majibu? Mwenyezi Mungu naomba unisamehe sana. Kiukweli najua nimekwenda kinyume kabisa na vile ambavyo wewe umeweza kunipangia mimi niweze kuishi, lakini je, ningefanyaje nikiwa mama kila siku analazimisha mimi niweze kufanya kitu kama hicho? Ni zaidi ya mara mbili anasaula nguo zake na kubaki kama ambavyo amezaliwa, lakini mimi nimemkimbia mara nyingi, lakini bado ameweza kunilazimisha mpaka nimeweza kumchakachua. Naomba tu nisamehe Mungu. Na kama wao wamesema kwamba ni kwa sababu ya pesa, basi naomba hizo pesa zitokee tu niweze kuziona hizo pesa ili kwamba maisha yangu yabadilike. Pengine labda nikipata pesa basi nitakamata hizo pesa na kuondoka kabisa kwenda kupanga chumba changu na kuachana kabisa na bi mkubwa. Yalikuwa ni moja kati ya mawazo ambayo nilikuwa nikiyawaza ndani ya kichwa changu. Kiukweli ilikuwa nimeweza kuchanganyikiwa sana. Lakini upande wa pili nilikuwa nazidi kufurahia sana kwa sababu bi mkubwa alikuwa na nyashi fulani kiukweli ambayo nilikuwa nimeweza kuifurahia kweli kweli. Ulikuwa ni mzigo wa maana ambao ulikuwa umeweza kutepeta kweli kweli. Kuna roho ambayo ilikuwa inaniambia kwamba nimefanya makosa makubwa sana, lakini pia kuna roho ambayo ilikuwa inaniambia kwamba nitazidi kufaidi na kuenjoy kweli kweli mzigo kama huo. Ilikuwa nikiendelea kudiscuss mambo mengi, lakini ghafla nikashangaa mlango umeweza kugongwa. Kong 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 kong. Kong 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 kong. Kong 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 kong. Nani?
Ni mimi hapa Neema.
Oh, huyu Neema amekuja tena. Anataka nini huyu? Ilibidi kwamba kidume niinuke na kwenda kufungua mlango, na Neema aliweza kuingia moja kwa moja mpaka ndani, na alikuja na kuweza kukaa pale kwenye sofa kwa sababu mimi nilikuwa nimeweza kukaa pale sebuleni. Neema, habari za toka jana?
Nzuri tu jamani Jimmy. Yaani jana mpaka nikajisikia aibu mwenzako.
Ulijisikia aibu ya nini?
Jimmy, kwa maana wewe umesahau kilichotokea?
Oh, kweli. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimemsahau kabisa Neema kwamba nilikuwa nimeweza kusagamana naye jana. Hivyo hata alipoweza kusema kwamba alijisikia aibu na vitu vingine, kiukweli mimi nilikuwa sielewi kabisa kwamba alikuwa anazungumzia kitu gani. Hii ikanifanya niamini kabisa kwamba kwa sasa tayari kabisa bi mkubwa ameweza kukaa kwenye moyo wangu na kuchora alama nzito ambayo itakuwa ni ngumu sana kuweza kufutika kunako moyo wangu.
Jamani Jimmy, yani unasahau kabisa?
Nisamee Neema, unajua bana, mawazo ni mengi. Hivi unajua kwamba jana nimesema mwenzako mpaka nimechanganyikiwa mimi?
Nilijua tu lazima akuseme mamako pamoja na ule rafiki yake. Yaani kwanza umeingia bila hodi. Yaani mimi naomba leo tufunge huu mlango kabisa, ili kwamba kama akija tena basi hii nafikiri kwamba agonge kwanza mlango, alafu baada hapo ukifungua tu mimi nakimbia, yeye ndo anaingia.
Alizungumza hivyo Neema bila kuelewa kwamba mimi tayari nimeshaingia kwenye maagano mazito ambayo hata kwa sasa sihitajiki kuwa na Neema tena. Yaani inabidi niachane na Neema na niangalie maisha yangu mengine. Alizungumza hivyo yeye akijua bado mambo yetu ya mimi na yeye yatazidi kuendelea kama kawa, lakini kumbe mimi nilikuwa tayari kabisa nimeshakatazwa kuweza kufanya kitu chochote kile. Neema bwana, unasema kwamba leo tufunge kabisa, yaani ina maana kwamba leo tena umekuja kwa ajili ya mezagamuo?
Jamani Jimmy, unachouliza hapo nini? Jimmy, mimi nimekuja kwa ajili ya mezagamuo tu.
Neema unanichekesha sana.
Nakuchekesha nini Jimmy tena?
Sikiliza nikwambie kitu Neema. Mimi nafikiri kwamba kuanzia leo mimi na wewe mapenzi basi bwana.
What? Hivi unazungumza nini eh? Unazungumza nini? Mbona sikuelewi? Yaani acha butani wako bwana. Yaani lengo lako wewe, nilichogundua mimi lengo lako nataka tu kunitia jakalaloa hapa mwenzako. Nianze kupatwa na mapresha, nianze kupatwa na mambo ya kuweuka weuka. Hebu acha mambo yako bwana. Hebu tupige story. Jana ilikuwaje?
Neema hakugundua wala hakujua kabisa kwamba nilikuwa nimemwelekeza ukweli ambao ulikuwa ni ukweli wa live bila chenga, kwamba lazima mimi na yeye tuweze kukaa mbali kwa time kama hii. Lakini akavuragiza na kuweza kutaka tuzungumzie habari za jana kwamba mambo ilikuwaje. Basi kidume nikaona isiyo kesi, kwa sababu yeye anavuragiza, acha niende huko anakotaka, lakini tutakaporudi kwenye mstari basi misimamo yangu itakuwa ni ile ile tu. Jana Neema, kiukweli nilisemwa sana. Alafu mbaya zaidi hata mimi niliweza kujisikia aibu sana. Nilijisikia aibu kweli kweli. Yaani nilijisikia aibu mpaka nikaona aise, yani mpaka basi ni aibu iliyopitiliza, yani hata sielewi jamani, ile aibu aise ni moja kati ya aibu kubwa sana. Hivi unajua kabisa kwamba bi mkubwa aliweza kumuona kambale wangu?
Alimuona kambale. Hata mimi nimeshangaa jamani, kwa nini ameingia bila hodi? Ina maana hakuweza kuona hata viatu pale nje kweli?
Mimi mwenyewe sielewi, lakini Neema, kitu ambacho uelewi ni kwamba bi mkubwa mimi ameshanipiga marufuku sana kuweza kuona mambo haya ya visichana sichana, amenikataza kabisa. Na ndio maana ninavyokuambia Neema kwamba mimi na wewe kuanzia leo mahusiano yetu haya ni basi. Naomba tu nielewe Neema, kwa sababu bi mkubwa jana amenisomea risala kweli kweli. Amenisomea risala na ameniambia kwamba kuna maisha mazuri ambayo ananiandalia, kuna shule nzuri anataka kunipeleka. Hivyo ameniambia kwamba niachane kabisa na mambo ya kuwa na vimada, ya kuwa na videmdemu mtaani, vitanipotezea muda bure tu, hatimaye nitashindwa kufanya masomo yangu vizuri kwa ajili ya kuendelea kuviwaza vimada ambavyo vinakuwa vina hata akili.
Jimmy, mimi siafikiani na hilo. Nachokuelekeza kwamba mimi na wewe, wewe na mimi. Sio, unanielewa? Habari za kwamba sio bi mkubwa wako, sio kakwambia na kutafutia shule. Kwani shule kitu gani? Shule yenyewe unaenda kusoma wapi? Marekani. Si unasoma humu, na kama ukirudi likizo, si tunaendelea kama kawaida. Aka, mimi huko sipo kabisa. Tena wala usinidanganye. Mimi na wewe, yani hapa ni kufa na kupona.
Nisikilize basi. Nisikilize Neema. Ni kweli kabisa unazungumza hivyo, lakini uelewi kwamba bi mkubwa amepanga mambo gani juu yangu. Na kitu kizuri ambacho nataka nikwambie ni kwamba bi mkubwa amepanga mambo mengi sana. Amepanga mambo mengi. Na mambo hayo ambayo bi mkubwa ameyapanga ni kwa ajili ya maisha yangu na yako pia Neema. Mimi sio kwamba nakuacha.
Ila kitu ambacho mimi nataka nikuelekeze ni kwamba mimi ninachokifanya hapa ni kwamba nataka tuwe mbali ili kwamba niweze kusoma kwa amani, lakini sio kwamba nimekuacha, ila nitakapomaliza kuweza kupiga kitabu na kila kitu, basi nitarudisha tena, nitarudisha gari nyuma, na mimi na wewe tutapanda kwenye gari na safari ya kuweza kuondoka, tutaondoka pamoja. Kwa hiyo niamini ninachokwambia kwamba mimi sio kwamba nakukataa kwa kukuacha, lakini nataka tuwe mbali kwanza, ili kwamba nihakikishe nasoma vizuri na kuweza kumaliza kile ambacho mimi nakitaka.
Lakini wewe Jimmy, wewe si umefeli wewe?
Ni kweli mimi nimefeli, lakini anakwenda kunipeleka huko QT na kwenda kupiga, mbona haina shida, unaweza ukafeli na ukalisiti na ukapiga. Mimi nimefeli kwa bahati mbaya tu, kwa hiyo inabidi niendeleze kupiga kitabu kama kawaida. Nilizungumza hivyo nikimwambia Neema ambaye kiukweli alikuwa hanisikilizi wala alikuwa haamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakizungumza kwa time kama hii, bali yeye alihisi ni uongo, tena uongo uliozidi na uongo uliopitiliza, uongo ambao ulikuwa sio kumeza hata mate.
Jimmy, kiukweli ni kama nakuelewa, lakini kama sikuelewi hivi, kwani wewe ukiwa na mimi na ukaendelea kusoma ukaendelea kupiga hicho kitabu chako ni nini ambacho kitakachopungua kwani? Kitu gani kitapungua Jimmy? Yaani mimi na wewe tukawa tunaendelea kuwasiliana kama kawaida na wewe ukaendelea kupiga kitabu chako kama kawaida. Je, ni nini ambacho kitakachopungua na kuuliza? Mimi sitokusumbua na wala sitokuja tena, sio kutafuta tafuta. Tutakuwa tunazidi kuongea kwenye simu, tutakuwa tunazidi kuwa pamoja, tutazidi kuwa tunawasiliana. Yaani tutakaporudi kama kawaida.
Ni kweli unachozungumza Neema. Ndio maana hata mimi nimekuambia kwamba sikuachi, bali nataka tuwe mbali kidogo. Yaani inamaanisha kwamba hata simu tusipigane, kwa sababu mimi kwa sasa naingia kwenye mambo ya masomo. Kwa hiyo nitakapoanza kuwa tunapigana simu utanifanya niwe naanza kukuwaza, nitaanza kukumbuka namna ambavyo tulikuwa tunazagamuana, nitaanza kukumbuka vitu vingi sana ambavyo vitanifanya kwamba mimi nisisome kwa juhudi na kwa bidii. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba hata simu tusipigane, tukae kimya hata kama mpaka nitakapomaliza Neema kusoma. Sasa mbona unashindwa kunielewa?
Kiukweli mimi unaponiambia hivyo sikuelewi. Tena sikuelewi kabisa. Sikuelewi Jimmy. Lakini kama ukiniambia hivi ambavyo mimi nataka, basi naweza nikakuelewa.
Niligundua kabisa kwamba Neema anahitaji kudanganywa, basi ikabidi nimdanganye tena uongo huo huo ambao yeye anautaka. Okay, basi Neema nimeshakuelewa. Tutakuwa tunawasiliana na tutakuwa tunajuliana hali kwa kila kitu, lakini mambo yamezagamua hayatuweza kutokea, itabidi tukaushe mpaka siku ambayo nitakuwa nimeweza kumaliza masomo yangu, na imani ndio kila kitu kitakuwa kimeweza kukaa sawa. Nimekubaliana na wewe.
Hayo ndo mambo sasa.
Alicheka Neema, tulipiga stori za hapa na pale, lakini Neema alikuwa anahitaji tuweze kucheza tena mchezo wetu wa kila siku, yani mchezo wa kufungana magoli, yani mchezo wa kupigana chenga, mchezo wa kufungana magoli kwenye nyavu, mchezo wa mpira wa miguu kwenye uwanja safi kabisa wa hapa sebleni, uwanja wa sofa. Neema, au mambo achana nayo. Mimi kiukweli siku ya leo siko poa kabisa. Kwa nilikuwa nakuomba tu wewe ungeondoka zako, ungeenda zako nyumbani ukapumzike, lakini ukweli niliokuambia mimi ndio huo.
Jimmy, mbona sikuelewi? Yaani umechoka vipi?
Neema, hivi unajua kwamba ni jana tu na leo tena? Hiyo kitu haipo bwana.
Jimmy, mbona kuna wenzako wanatakaga kila siku? Yaani wewe jana tu eti leo unasema umechoka. Bwana, hebu acha masiala yako. Na hapo hapo umesema kwamba sijui unataka kwenda kusoma. Sijui kwamba mimi na wewe sijui nini tusijuane. Sasa kwa hiyo tusijuane, kwa mimi nikiondoka hapa ndio basi. Mimi bwana sitaki.
Alizungumza hivyo Neema huku akiwa anaendelea kufosi. Lakini kidume nilikataa kabisa. Niliyakumbuka maneno ya Bi Mkubwa, namna ambavyo alikuwa ameweza kuniambia. Bi Mkubwa alikuwa ameweza kuniambia kwamba tumeshakula ng'ombe mzima, tumeshafanya dhambi nzito. Sasa kama nataka tuendelee kuwa maskini na dhambi tumeshaweza kufanya, basi niweze kufanya huu upuuzi ambao Bi Mkubwa ameweza kunikataza. Kuna nafsi fulani ikawa inahisi kwamba pengine Bi Mkubwa Amezungumza maneno yale kwa sababu anahitaji tango hili alitafune peke yake. Lakini kuna nafsi fulani ikanambia kwamba Bi mkubwa pamoja na yule mama Charles walinipa onyo la hatari sana, na hii inamaanisha kabisa kwamba wako serious na kile unakifanya, na ukizingatia kwamba mama Charles maisha yake ni mazuri kweli kweli, ana magari amepanga ndani, anabadilisha magari kama nguo. Nikasema hapana, hapa lazima kidume niweze kukaza, lazima kidume niweze kuweka misimamo, lazima kidume niweze kukomaa. Bila kukomaa hapa nitatoka patupu. Ebana, nazidi kukukumbusha tu mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ili tangazo naomba ulisikilize. Ebana, kama unapenda video za kupelekeana moto, video za minyanduo, video za mizagamuo, tunalo grupu letu pale WhatsApp linalohusika na mambo kama hayo. Kwa hiyo usihangaike kwenda Facebook kuwatafuta watu kakutapeli. Njoo pale pale Facebook tupo, lakini pia njoo pale WhatsApp ndo tupo zaidi, na tuna grupu letu kubwa kabisa ambalo linahusika na mambo ya minyanduo, video za kibongo na za kizungu tunazo pale kwenye grupu letu, na tunawaunga watu wanazidi kupata burudani. Kwa hiyo kama wewe unapenda vitu kama hivyo, njoo pale WhatsApp kwa namba hii, lakini gharama yake ni shilingi 15,000. Yes, gharama yake ni 15,000. Kwa kama unayo hapo shilingi 15,000, njoo pale WhatsApp kwa namba hii ili kwamba niweze kukuunga na grupu letu na uendelee kupata burudani ndani ya grupu kila siku mwezi mzima, na ndipo utalipia tena shilingi 15,000 nyingine baada ya mwezi kuweza kuisha. 0782 71 97 na mwisho ni 94. Hiyo ni namba ya kuja pale WhatsApp ili kwamba uweze kuungwa na grupu letu kubwa kabisa la video za Mzagamuo, ili kwamba uendelee kupata burudani pale ndani ya grupu letu. Na ukija sema oi, nahitaji kuungwa na grupu la mambo yetu yale Mizagamuo ya kibongo na ya kizungu, basi utapewa namba ya kulipia, na ukishalipia utaungwa na utaendelea kumwemweleka ndani ya grupu. Karibu sana pale WhatsApp. Wenzako wanazidi kufurahia tu. Sasa wewe unasubiri nini ambaye mpaka sasa hivi unasikiliza simulizi na mizuka ipo juu, unashindwa kujiunga pale kwenye grupu letu ili kwamba uendelee kupata burudani za live bila chenga? Karibu pale WhatsApp kwa namba hizo ambazo nimeshakutajia. Tunasonga na huu mzigo mkali, mzigo mzito kweli kweli, mzigo unaosema mama anataka tango. Kwa nini? Najua umeshaanza kuelewa kwa nini tunazidi kusonga na huu mzigo. Kiukweli nilimkatalia kabisa Neema, tena katu katu, nikimwambia kwamba hii kitu haiwezekani, kwa sababu nilijua kabisa endapo nitafanya kitu kama hiyo, basi lazima nitakuwa nimeweza kufunga nyota za kuweza kupata utajiri. Nilikataa kabisa. Neema alikasirika, lakini ilibidi niweze kumtoa ndani na kuweza kumsindikiza. Hata kama alipokuwa ameweza kukasirika hivyo hivyo nilimsindikiza, na hatimaye nilimchukulia boda akakwea na kuweza kusepa akarudi kwao. Kidume nikarudi ndani. Niliwasha jiko la gesi na kuweza kuandaa mambo ya maakuli. Tuache hapa, hebu tuelekee kule sasa kwa mama, baada ya kuweza kunyanduliwa kweli kweli na mimi. Je, ni wapi aliondoka na ni wapi alikwenda asubuhi ya leo? Mama baada ya kuweza kutoka hapa nyumbani alielekea moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake Mama Charles kwenda kuzungumza naye, na hatimaye alifika na aliweza kumkuta Mama Charles akiwa ameweza kukaa pale sebuleni. Ndio alikuwa na harakati zake za kuweza kuondoka. Oh, karibu jamani Mama Jimmy. Bila shaka nakuona leo una furaha sana. Bila tatizo lolote, najua kabisa kwamba kila kitu kimeenda sawa. Na kama kijaenda sawa, basi pole yako. Shosti, kila kitu kimekwenda kama kilivyopangwa. Yaani nashukuru sana jana uliweza kwenda kuendelea kunipigia saundi yule kijana. Maana nafikiri kwamba bila wewe ingekuwa ngumu sana kuweza kunasa na kuingia kwenye huu mtego. Ingekuwa ngumu sana kweli, yani ingekuwa ngumu vibaya mno. Mimi nashukuru sana jamani Mama Charles. Okay, haina haja ya kushukuru sana. Ila na imani mwenzangu umefaidi wewe. Jamani Mama Charles, mimi nimefaidi nini? Yaani nitafaidi utajiri au kitu gani?
Kambale wa kijana wako Jimmy jamani, ana kambale mzito na yeye kumbe ajambo. Bwana we toka bwana, mwanza kunipigisha stori za kijana wangu. Mimi mwenzako kwanza pale. Kwani wewe kijana wako vipi? Mbona tu niliona kijana wako huyo Charles ana kambale mzito kweli. Ni kweli bwana, lakini jamani, vijana hawa tumewazaa lakini wana makambale mazito. Mimi labda tu nikwambie kitu Mama Jimmy. Kiukweli mimi huyu kijana wangu Charles kwa sasa, yani sitamani kitu kingine chochote, nahitajiki nimuone yeye tu. Yani kwamba mimi sijui kwamba nitadanganywa nini na mtu mwingine. Na kwanza haiwezekani, kwa sababu najua nitakapoweza kudanganywa na mtu mwingine nitaharibu maisha yangu tu, yani nitaharibu utajiri wangu. Kwa mimi na Charles, Charles na mimi, kila kitu Charles anacho, kambale anaye mkubwa, yani kila kitu. Kwa mimi nafikiri kwamba mimi na Charles tutabanana hapa hapa mpaka tunakufa. Yani wewe acha tu. Hata mimi kijana wangu Jimmy, kiukweli yule kambale wake I say ana fiti. Kambale wake yule hana tatizo, kambale wake yule halegei, kambale wake ni mzito. Kiukweli hata mimi na Jimmy tutabanana hapa hapa mpaka tunakufa.
Yalikuwa ni maneno ya mama Jimmy ambaye ni mama yangu mimi, lakini pia yalikuwa ni maneno ya mama Charles ambaye ni mama yake na Charles.
Okay, shogangu tuachane nayo. Ehe. Nimeshafanya kila kitu. Haya, nini kinachoendelea? Okay, kama umeshafanya kila kitu, nafikiri kwamba huu ni muda sasa, kwa sababu nilikuwa natoka, basi tutoke tuelekee kwa mtaalamu ili tuweze kwenda kumsikiliza anasemaje. Okay, basi sawa, hakuna shida, tusipoteze muda. Okay, tuondoke.
Mama na mama Charles waliweza kuingia kwenye gari la mama Charles na tayari kabisa safari ilianza kuelekea kwa huyo mtaalam ambaye anahitaji kuwapa utajiri mama pamoja na mama Charles. Walikwenda na kuweza kufika kwa huyo mtaalam. Walishuka kwenye gari na kuweza kutembea umbali fulani hivi ambao sio mrefu sana, na hatimaye waliweza kufika kwa huyo mtaalam. Na walipofika walikuta watu wengi sana wakaendelea kuhudumiwa. Wengine walikuwa wameweza kutupiwa majini, wengine walikuwa wamekwenda kwa sababu za wanaume zao wameweza kuwatoroka nyumbani, wengine walikwenda kwa sababu tu wametupiwa uchawi, wengine walikuwa wamerogwa mambo ya kupooza, wengine walikuwa wametupiwa majini. Kulikuwa kuna mambo mengi sana kwa huyo mganga. Lakini mama pamoja na rafiki yake mama Charles walipoweza kufika, walikaribishwa. Walikaribishwa na kuweza kupewa sehemu ya kuweza kukaa wamsubiri mganga mpaka amalize kuweza kuwashughulikia wale watu ambao walikuwa wameweza kutangulia kufika pale kabla ya wao kuweza kufika. Walifika mida kama saa 7 mchana, lakini mganga alifanya manuva yake kwa kuwatibu watu wengine mpaka mida kama saa 12 hivi, ndipo ambapo walihitajika wao kuweza kusikilizwa. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Bakshi kantala popo poshentendesha. Karibuni. Mizimu ya kwetu inasema karibuni. Karibuni sana. Karibuni.
Asante baba.
Bila shaka nyinyi ndo wale ambao mnataka utajiri, si ndio?
Yes, yes babu, yes. Sisi tunataka utajiri na mimi tayari, ila huyu hapa mwenzangu si ulimwambia kwamba naye amalize afanye kama kile ambacho mimi nimeweza kufanya kwa kijana wangu.
Ni kweli, ni kweli nilimwambia afanye, lakini huyu mwenzako anaonekana ni mzito sana kufanya kile ambacho nilimwambia afanye. Nilimwambia achangamke, lakini ona sasa amepewa penalty ya wiki moja ndo ameweza kufanikisha kile ambacho mizimu ilimwambia afanye. Sasa mizimu imekasirika sana. Mizimu inasema kwamba inabidi huyu arudi tena akakamilisha masharti ya mwisho.
Jamani mganga, masharti gani tena hayo? Mimi mbona tayari kabisa kijana wangu Jimmy, jamani nimeshaweza kumalizana naye. Wewe mama Jimmy, hebu kelele, mimi si ndo naye ongea naye. Oh, basi ongea naye.
Anaonekana na mdomo sana na ndo maana alishindwa kutimiza kwa wakati, amekuja kutimiza kwenye penalty. Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza binadamu.
Kitu ambacho nataka nikwambie hapa ni kwamba wewe inabidi urudi na rafiki yako, alafu rafiki yako inabidi aende akacheze tena mchezo wa hovyo, mchezo mchafu.
Jamani babu, mchezo mchafu ni mchezo gani tena huo? Jamani mama Charles, mbona mimi jamani kama na mkosi? Yaani kutimiza tu kile ambacho kilikuwa kinahitajika kutimizwa kimechukua muda. Na tena jamani, naambiwa tena jamani eti nikatimilize. Jamani nikatimize nini tena jamani? Mama Charles jamani, we babu jamani, hebu mnionee huruma basi mimi mwenzenu jamani, napenda utajiri lakini naona masharti yanazidi mimi. We Majimi, hebu kelele bwana. Sisi tunaongea na babu. Sasa unapolalamika hivyo, unajua kwamba ni masharti gani mengine ambayo unatakiwa kuyatimize? Unajua nakuuliza? Mimi sijui. Sasa nini sasa? Tulia tumsikilize babu. Babu, tunakusikiliza. Ni kitu gani tena ambacho huyu anatakiwa akifanye ili aweze kuwa tajiri kama mimi?
Huyu anatakiwa kafanya kitu. Kitu lazima kafanye. Yule yule kijana wake. Kijana wake yule. Inabidi yule kijana wake, yule kijana aende kazagamwana naye kwa Mparange. Kwa Mparange kazagamwana naye tu. Aende kazagamwana, yani aende akazagamuliwe na kijana wake kwa Mparange. Kijana akapite kwenye mtaro. Kijana lazima apite kwenye mtaro. Kijana lazima achezee tope. Achezee tope iwezekanavyo. Tope lote alichezee. Na lile tope litakalokuwa linachezewa huko kwenye mtaro, basi ile tope linatakiwa likusanywe na kuwekwa kwenye kikopo na kuletwa hapa. Kwa sababu amechelewa kutimiza kile ambacho tulimwambia. Sasa madhara yake ndo hayo.
Umesikia? Umesikia Mama Jimmy? Jamani, Mama Charles. Yaani mimi tena niende nikachezewe tope? Hapana, mitope a a. Mimi jamani tena nikapite kwa Mpalange jamani. Mbona vitu hivyo ni vya ajabu? Mimi kwa Mpalange. Mimi sijawahi kupita barabara kwa Mpalange, sina kwaje. Bana. Wewe Mama Jimmy, unataka utajiri au unataka ufanye nini? Mimi sielewi. Labda ngoja nimuulize mganga. Hivi babu, kama ikitokea kwamba huyu akakataa kuweza kufanya iko anachotakiwa akifanye, je, mnaweza mkamhurumia?
Hatujawahi kuhurumia, hatujawahi kuhurumia, haijawahi kabisa kuhurumia mtu misimu. Misimu huwa inatoa masharti. Masharti yasipofuatwa, kinachofuata hapo ni kifo tu. Na ukifa, kinachofuata hapo ni kuwa unakuja kutumika, unapelekewa moto na mizimu, lakini pia unakuwa unafanya kazi za mganga hapa, unakuwa kama msukule, unakuwa unasaidia kazi hapa. Nimemaliza, mnaweza mkaenda kujadiliana huko na sio kwenye kilinge. Maana mimi tayari kabisa nimeshamaliza nilichokuwa nakizungumza. Nimemaliza, mnaweza kuondoka. Ondokeni sasa, msiendelee kukaa hapa. Mnakaa mnataka nini? Ondokeni jamani. Hebu ondokeni, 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 ondokeni bwana. Mwali we umeyatakaga mwenyewe. Mwali we umeyatakaga mwenyewe. Alisemaga nani utajiri unakuja kwa raha? Alisemaga nani utajiri unakuja kwa raha? Mwali we umeyatakaga mwenyewe. Mwali we umeyatakaga mwenyewe. Alisemaga nani we utajiri unakuja kwa raha? Alisemaga nani we utajiri? Mnaweza mkaondoka. Ondokeni, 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 ondokeni. Nimemaliza. Achezewe tope mama. Tope lazima nikachezewe.
Alizungumza hivyo mganga wakati mama pamoja na rafiki yake wakiwa kwa huyo mganga. Wakati kidume nimebaki nyumbani, sielewi nini kinachoendelea. Na hii sasa ilikuwa ni saa 2 usiku, mama alikuwa bado kabisa hajarudi. Da, nikashtuka kweli kweli. Nilishtuka. Mama mbona leo anachelewa? Ameelekea wapi huyu? Nilijiuliza maswali, nikachukua simu na kuweza kumpigia,
Lakini simu ikawa haipatikani kabisa, simu ikawa haipatikani. Basi tuache hapa ambako mimi naendelea kumsubiri mama arudi. Tunarudi kule mama baada ya kuweza kutoka kwa ule mganga, wakawa narudi sasa kwenye lile gari lao ili waweze kurudi nyumbani.
Nilikwambia mimi Mama Jimmy kwamba mambo haya ni mazito, yafanye haraka haraka. Hivi unafikiri kama toka zamani ungenichukua mimi kunishirikisha kwenye hayo mambo yako, stari kabisa ungekuwa umemaliza. Ona sasa, inabidi tena tope likachezewe, inabidi kijana wako akapita kwenye mtaro, na ndo hivyo inabidi akapite tu kwenye mtaro. Sasa unafikiri utafanyaje? Yaani asipopita kwenye mtaro, maanake utakuwa tajiri, na usipokuwa tajiri utaishi. Mwache tu kijana achezee hilo tope. Lakini jamani, Mama Charles, mbona wewe kuweza kufanyiwa hivyo?
Bibi we, mimi sitaki tena unitupie lawama, ni wewe mwenyewe ndio umechelewa. Na hata hivyo furahi kwamba hii wiki umeweza kutimiza, la sivyo ungekufa, ungekufa wewe.
Haya, sasa mimi nimekuleta tena unaambia tena oh, sijui nini. Wewe nenda kachezewe tope hilo, tope lichezewe, basi mambo mengine yaendelee. Jamani, mimi hata sielewi. Yaani mimi mwenzenu najiona kama niko sijui wapi. Yaani mpaka naanza kujutia kutafuta utajiri wa haraka namna hii. Yaani mpaka nakuwa sielewi mimi jamani, Mama Charles mimi.
Wewe hapa haina haja ya kulia. Unataka utajiri koma. Wewe unafikiri utajiri unakuja hivi hivi? Si ulisikia nyimbo yake anaimba ile?
Bibi we umeyataka mwenyewe. Ulizani utajiri unakuja kwa raha. Utajiri haujagi kwa raha mama, ni shida na mateso. Kwa hiyo
nenda akakubali tu kuvumilia, tope hilo lichezewe, basi mambo mengine yaendelee.
Waliweza kufarijiana hivyo.
Ebana, mpenzi msikilizaji, najua kabisa unahitaji kujua nini kitakachoendelea katika hii simulizi, lakini nikwambie tu, mimi nasema asante kwa kuweza kusikiliza sehemu ya kwanza na ya pili. Kwa sehemu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri kabisa imeweza kuishia hapa. Je, sehemu ya tatu kitu gani kitakachoendelea? Je, mama tope litachezewa? Basi tukutane katika sehemu ya tatu, lakini kwa sehemu ya pili imeishia hapa. Kigongo kipo sehemu ya tatu. Hakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe, unagusa alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata simulizi zetu pale ambapo tunaziachia. Katika sehemu ya pili imeweza kuishia hapa. Nini kinafuata? Tukutane sehemu ya tatu.